Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, siku ya leo robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania, Azam Sports Federation Cup linaendelea kwa michezo miwili, lakini moja ya mchezo ambao unatajwa kuangaliwa zaidi ni mchezo wa Dar es Salaam Africans dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 za jioni siku ya leo, lakini Dar es Salaam Africans wakiwa wanawaza kile kichapo ambacho walikipokea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufungwa magoli 3-0. Sasa mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji, viongozi wanaangalia mchezo huu kwamba ni mchezo ambao wanakwenda kulipiza kisasi. Sasa kabla ya kuelekea mchezo huu, kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi uende kuyafahamu kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar hii leo. Jambo la kwanza ambalo inabidi ufahamu ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uko vipi? Klabu ya Dar es Salaam Africans wao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 60, huku Kagera Sugar wakiwa wapo nafasi ya 8 wakiwa na pointi 45. Hivyo unaona hapo Dar es Salaam Africans wamemzidi Kagera Sugar pointi 15 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya kufahamu msimamo jinsi ulivyo, tuende kutazama michezo walioicheza Kagera Sugar michezo mitano iliyopita, matokeo yao yapo vipi? Kwa upande wa Kagera Sugar katika michezo mitano iliyopita waliocheza, wameshinda michezo miwili, wakisare mchezo mmoja, huku wakipoteza michezo miwili. Michezo miwili waliopoteza ni dhidi ya Ndanda wakiwa wako ugenini na Ngwanda sijaona wakifungwa magoli 2-1, huku mchezo mwingine ni dhidi ya Namungo, mchezo ambao walitandikwa goli 2-0 wakiwa ugenini. Michezo ambayo wamefanikiwa kushinda ni dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Lipuli ambapo Kagera Sugar waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo mwingine ni dhidi ya Azam ambao walicheza huko Kaitaba wakaibuka na ushindi wa goli 1-0, huku mchezo mwingine ambao ndio uliopita walicheza dhidi ya KMC na mchezo ukamalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Lakini kwa upande wa Yanga kwenye michezo mitano iliyopita wameshinda michezo miwili huku wakisare michezo mitatu. Michezo ambayo wamefanikiwa kushinda klabu ya Yanga ni dhidi ya Mwadui ambao mchezo huo waliibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la Balama Mapinduzi. Huku mchezo mwingine ni dhidi ya Ndanda, mchezo ambao walicheza tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2020, ni mchezo ambao uliopita ambao wa mwisho wakaweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Ndanda. Michezo mitatu ambayo walisare ni dhidi ya JKT Tanzania, ni dhidi ya Azam, ni dhidi ya Namungo. Hiyo ni michezo mitatu ambayo wameweza kupokea sare. Sasa baada ya hapo twende tutambue michezo ambayo wamekutana Yanga pamoja na Kagera Sugar kwenye michezo mitano iliyopita waliokutana Yanga na Kagera Sugar. Kagera Sugar ameonekana kwamba ni mteja kwa upande wa Yanga. Yanga ikifanikiwa kushinda michezo minne huku Kagera Sugar akifanikiwa kushinda mchezo mmoja pekee. Sasa mchezo ambao walifanikiwa kushinda tukitazama hapa mchezo kwenye michezo hii mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 ni mchezo ambao ulichezwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018. Magoli ya Ibrahim Ajibu goli moja, Emmanuel Martin pamoja na Shemvuni beki huyo alijifunga. Lakini mchezo mwingine ni tarehe 25 mwezi wa 11 2018, Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Magoli ya Heritier Makambo pamoja na Rafael Daudi yaliweza kutosha kuipa ushindi Yanga. Lakini mchezo mwingine ulichezwa ni Dar es Salaam Africans waliibuka na ushindi wa magoli 3-2, goli la Heritier Makambo, Saban Kamusoko pamoja na Kasim Kasim ambaye alijifunga. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar magoli yao yalifungwa na Hamis Hamis pamoja na Po Ngaliema. Sasa mchezo ambao Yanga walipoteza mbele ya Kagera Sugar ni mchezo uliopita ambapo Yanga walifungwa goli 3-0, mchezo ambao ulichezwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mchezo huo goli la Yusufu Muhilu, mchezaji huyu ambaye alipita hapo ndani ya Yanga, pamoja na Ali Ramazani aliweza kufunga pamoja na Peter Mwalyanzi. Lakini kwenye mchezo huo Mohamed Isa Banka alipokea kadi nyekundu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo inabidi uyafahamu tu kuelekea mchezo wa hii leo. Je, Yanga wataweza kufanikiwa kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali baada ya kuonekana kwamba rekodi zinasema kwamba Kagera Sugar amekuwa ni mteja wa Yanga? Kwani Kagera kwenye michezo 9 iliyopita kafanikiwa kushinda mchezo mmoja pekee, nao mchezo ndio ambao uliopita. Je, itakuwaje? Yanga watafanikiwa kuelekea nusu fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup? Tusubiri na tukutane majira ya saa 1 tushuhudie ni kitu gani haswa ambacho kitaendelea. Na kumbuka kwamba habari za namna hii, taarifa za uchambuzi za namna hii unazikuta hapa hapa Swahili Media pekee. Hakuna sehemu ambayo utaweza kupata taarifa ambazo zipo kwenye ubora zaidi. Wewe cha kufanya kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo na tuende saa 1 jioni tuende tukashuhudie mchezo huo. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.